Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haijatosha tena. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Mungu wetu ni mwema sana, anatupenda, ametupa nafasi tena siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana ametupa nafasi ya kuwemo imani mwake, lakini pia analo neno la kusema nasi. Amina. Wangapi wananifahamu? Karibia wote. Basi kwa wasionifahamu, nafikiri nimetambulishwa. Naitwa Mama Mchungaji Nyabagaka, lakini kwa jina ninaitwa Margaret. Mimi ni mtoto wa Mzee Ochola, mzaliwa wa Nasa Jineri. Kwa hiyo niko nyumbani kabisa, kama alivyosema mchungaji, jiografia naifahamu, manake nimetoka hapa nikiwa na miaka 20 na kama 22 au 21 ndio nikatoka, lakini nina wenyeji wa kutosha watoka kuzaliwa. Lakini pili, nichukue nafasi hii kuwashukuru wote kwa kuwepo hemani mwa Bwana na hasa mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki kwa kunipa nafasi ili niwepo mahali hapa pamoja na jopo la wazee wa kanisa. Mungu awabariki sana. Ninajua sio rahisi, wapo watumishi wa Mungu wengi, kwa hiyo ukipata nafasi hii inakuwa ni nafasi ya upendeleo sana. Kwa hiyo ninaamini kwamba Bwana aliyetoa nafasi analo neno la kusema na wewe. Mwambie jirani yako, Bwana analo neno.
Bwana analo neno.
Wanadamu wana maneno, lakini Mungu ana neno kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ni matarajio yangu kwamba mnategemea kusikia Pasaka, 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 na ni kweli kabisa tunaelekea kwenye Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nizungumze na wewe kwa habari ya uwakili. Nataka nizungumze na wewe kwa habari ya nani? Ya uwakili. Yesu Kristo ni wakili mwaminifu, na ndio maana hata leo tunakuwa na siku ya kumbukizi ya kazi nzuri aliyoifanya ya uwakili wake alipokubali kuja hapa duniani. Wakati Mungu amechungulia duniani, Biblia inasema aliona wote wamepotea, wote wameoza, wote wametawanyika kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Biblia inasema akasema, ni mtume nani naye ni nani atakaye kwenda? Mbinguni kulikuwa na ukimya wa kutosha. Wakati natafakari maneno haya, nikawa alikuwa anamuuliza nani? Lakini kama tunavyojua sote kwamba Mungu anafanya kazi katika Utatu Mtakatifu. Maanake alikuwepo Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu pamoja na yeye. Lakini yamkini hata malaika walipata ujumbe huu. Lakini walipoiangalia dunia, na sio dunia, waliomo ndani ya dunia, na si tu waliomo, maisha yao wanayoyaishi, lakini sio tu yale maisha wanayoishi, yule anayewatumikisha aliyewamiliki, ilikuwa sio jambo rahisi. Nafikiri kulikuwa na wakati wa ukimya wa kutosha wa kufikiri nani anaweza kukabiliana na huyu mwasi mkubwa ambaye alitoka huku juu na akashuka huku chini na theluthi ya malaika. Biblia inasema Yesu akasema, nitume mimi. Maana yake Mungu alikuwa na plani ya ukombozi wa wanadamu, alikuwa anataka kuwaokoa wanadamu, pamoja na kwamba wanadamu wamemkataa, wamemwacha, lakini kwa sababu ya upendo ulio ndani yake alilazimika bado kutupenda hivyo hivyo tulivyo. Na ndio maana Biblia inasema yeye alitangulia kutupenda kwanza. Kwa hiyo ukisema mimi nampenda Mungu, jua Mungu alitangulia kukupenda kwanza. Kwa hiyo pamoja na maisha tuliyokuwa nayo, bado alitupenda akamtuma Yesu Kristo. Sasa Yesu kazi aliyokuja kufanya ilikuwa ni kumwakilisha Mungu ambaye alikuwa na plani kubwa ya kututoa mikononi mwa shetani. Na kazi hii ya uwakili ameufanya kwa uaminifu kwa muda wake wote alipokuwepo duniani. Aliishi kwa maisha kama kielelezo kwa maisha yake, mwenendo wake, tabia yake, usemi wake. Alikuwa kielelezo ambacho tunapaswa kuiga leo, maana alikuwa anajua yupo ambaye anamwakilisha. Lakini si tu hivyo, hakuwa na nafasi ya Kuchukua utukufu hata siku moja, kwa sababu alikuwa anajua aliyemtuma ni nani na anafanya kazi kwa niaba yake. Na ndio maana alipomaliza kazi akamwambia Bwana, sasa umtukuze mwanao, yaani amrudishe katika ile hali yake ya kwanza ya utukufu. Maana Biblia inasema wakati anakuja alivua enzi na mamlaka yote aliyokuwa nayo, aliondoa ile hali ya uungu, akakubali kuja kuzaliwa kwetu, kupita tumboni mwa mwanamke, kuvaa mwili wa binadamu.